Naitwa Dr. Neva Zekea. Mimi ni mgunduzi na mtafiti katika viuatilifu asilia kwa ajili ya kudhibiti wadudu waharibifu. Moja ya kazi kubwa ambayo nimefanya katika shahada yangu ya uzamivu ni kugundua dawa au kiuatilifu kwa ajili ya kuangamiza wadudu waharibifu wa mazao, hasa kantangaze kwenye nyanya na viwavijeshi vamizi kwenye mahindi. Hiki kiuatilifu ni asili kwa maana ya kwamba kimetengenezwa kwa vimelea hai vya fungus ambavyo nilivigundua wakati wa masomo yangu ya shahada ya uzamivu katika chuo cha Nelson Mandela Arusha. Kwa hiyo kwa kutokana na changamoto ambayo ilikuwepo ya wadudu vamizi hawa kantangaze kwenye nyanya na baadaye 2016 kuvamiwa na viwavijeshi vamizi, huu ugunduzi ukaonekana kuwa na manufaa kwa kuwadhibiti hao wadudu. Kwa hiyo katika majaribio yangu nilifanya mikoa ya Arusha, Iringa, Morogoro na Manyara katika nyanya na zao la mahindi. Tumeendelea kufanya huo utafiti na baadaye hii dawa ikaonekana kuwa na manufaa makubwa kwa ajili ya wakulima wadogo wadogo hasa wa mazao hayo, kwa sababu hawa wakulima wameathirika sana na matumizi ya kemikali ambayo ni gharama kubwa, lakini pia kiafya yana athari kubwa. Wengi wana saratani. Hata ukienda katika rekodi za vituo vya afya au hospitali kubwa unakuta kuna saratani nyingi katika hii miaka ya karibuni. Tafiti zinaonyesha nyingi zinatokana na matumizi ya kemikali hasa kwenye kilimo na mifugo. Kwa kutokana na changamoto ya matumizi makubwa ya kemikali na athari katika afya, ndio ilipelekea ugunduzi au ubunifu wa kiuatilifu hai ambacho kilitokana na vimelea katika mazao ya Tanzania hapa. Kwa ugunduzi huu umekuwa ukitumika kwa miaka 4 sasa, ulikuwa ndani ya majaribio na sasa imesajiliwa. Ni dawa inaitwa Vuruga Biocide au Vuruga Biopesticide, kwamba ni kiuatilifu hai kwa ajili ya wadudu. Ndio maana Vuruga Biocide. Jina Vuruga ni la Kitanzania. Maana ya vuruga ni kwamba kuvuruga wadudu. Hii dawa ukiipulizia, ukinyunyiza kwenye mazao, inawaharibu haribu wadudu. Ndani ya muda mfupi inawaharibu wadudu na inafanya kazi kwa namna tatu tofauti. Kwanza, wadudu ikigusana nao, wadudu wanachukua maambukizi, baada ya muda wanaugua, wanakufa. Lakini pili, wakila yale mazao yatakayonyunyizwa hii dawa. Kwa hiyo utakuta wale wadudu wanadhoofu, baada ya muda wanakufa. Wanaweza kafa siku hiyo hiyo au baada ya siku 2 au baada ya wiki. Inategemea ni kiasi gani wamechukua dawa, lakini mwisho wa siku lazima wafe kwa sababu huu ni ugonjwa tofauti na kemikali. Kwa hiyo wanapokuwa wamechukua vimelea vya ugonjwa lazima wafe, aidha kwa kula au kwa kugusana. Kwa hiyo inaua mayai, inaua viwavi, inaua pia vipepeo ambao ndo mama wa hao viwavi wanaotafuna mazao. Imekuwa na mchango mkubwa sana katika miaka ya karibuni kwa mikoa hii mitatu ambayo nimesema, kwa sababu pia ilikuwa haijasajiliwa. Sasa hivi ndo tunahangaika kupata usajili kamili. Tumepata usajili wa muda ndani ya hili jina Vuruga Biocide, ambayo tumeambiwa ndani ya miaka 2 hii usajili wa moja kwa moja au wa jumla utakuwa umekamilika. Lakini matunda ni mazuri sana kwa wakulima wa Tanzania na bei yake ni ndogo. Hii dawa chupa ya lita 1 ambao una uwezo kupiga eka 5 tunauza kwa bei ya promotion 30,000. Lakini kwa athari, ukiwahoji wakulima utaambiwa wanapiga kemikali inauzwa gharama ya hiyo hapo, lakini bado ina harufu kali, huwezi hata kuiweka ndani, inabidi uweke nje. Pia huwezi ukaipiga mazao yakawa bora zaidi. Lakini hii ukiipiga pamoja na kuua wadudu pia inaboresha mazao, ina asili kama ya mbolea. Kwa hiyo mkulima anaua wadudu, lakini pia mazao anapata mazao mengi zaidi, lakini pia afya yake. Wengi walioitumia hii dawa hawajaacha kuitumia kwa sababu hawajawahi kupata hata chafya, hawasikii harufu mbaya, hawasikii harufu au athari katika mapafu, macho, masikio au pua kuwasha. Ni tofauti sana na dawa nyingine. Kwa wenzetu nchi zilizoendelea Ulaya, Marekani, wanatumia hizi dawa hizi za asili, wanaita organic au biopesticide. Kwa kwetu sisi hatuna hizi dawa, lakini kwa bahati mbaya zaidi hata hizo kemikali hatuna. Tunaagiza kutoka nje, ambayo serikali inatumia gharama kubwa sana kuagiza hizi kemikali ambayo inaathiri uchumi wa nchi. Lakini kwa hii dawa tukianza kuisajili tukatumia hapa nyumbani, tunaweza kuiuza Afrika nzima au hata nje ya Afrika, kwa sababu hawa wadudu niliowataja, viwavi jeshi vamizi, wamevamia karibia nchi zote za Afrika. Ukija ukantangaze kwenye nyanya, amevamia pia nchi zote za Afrika. Wanapambana na kemikali, bado wadudu hawajaisha na bado athari ni kubwa katika mazao, lakini athari pia kubwa sana katika afya. Leo tukianza kuwachukua wakulima wadogo wadogo au tukawapima afya, wengi tutawakuta wana saratani kutokana na athari za kemikali. Kwa hiyo dawa ni mchango mkubwa Wito wangu kwa serikali ni uwekezaji katika hii dawa, kwa sababu hii dawa ili isambae kwa wakulima wote tunahitaji kuwa na kiwanda kikubwa sana ambacho mimi kama mgunduzi bado sijapata wawekezaji, lakini pia ningependa wawekezaji wa ndani ili rasilimali hizi na faida hii iwafikie Watanzania wote, kwa sababu hii Watanzania watapata dawa ikiwa katika bei ya chini na wataweza kuimudu, lakini mapato yatakuwa ndani ya nchi yataongezeka na tutaweza kuiuza nje. Nikibinafsisha hii dawa kupeleka nje ya Tanzania haitakuwa na manufaa, kwa sababu kweli nitauza nitapata pesa, lakini hii dawa itatoka nje itakuja kuuzwa Tanzania, kwa sababu shida tunazo, na itauzwa kwa bei kubwa, wakulima wataendelea kupata shida. Kwanza ni fahari kwa Watanzania kwamba tuna dawa ya nyumbani, ina jina la nyumbani, imegunduliwa na Mtanzania mwenzetu, lakini bado inasaidia wakulima hawa hawa na inanisaidia hata mimi mwenyewe, kwa sababu nakula ugali, nakula wali, nakula nyanya, nakula mboga mboga, na inafaa sana katika mazao haya. Mpaka sasa nimefikia mikoa mitano ya Tanzania bara ambayo nimekuwa nafanya nao kwa karibu, lakini na Zanzibar nimefikia mikoa miwili ambao bado ilikuwa ndani ya majaribio. Lengo langu ni kuwafikia Watanzania wote, kwa sababu hakuna mkoa ambao haulimi mahindi, hakuna mkoa ambao haulimi nyanya, hakuna mkoa ambao haulimi mboga mboga. Na kwa majaribio ambayo tumefanya ya awali pia hii dawa inaua wadudu wa pamba. Kwa lengo pia ni kupeleka katika mikoa ya pamba ambao tunajua pia pamba inatumia kemikali nyingi zaidi na serikali inatumia pesa nyingi. Kwa hiyo lengo langu na tatizo kubwa ni kwenye uwekezaji na usajili wa hii dawa. Hii dawa ikishasajiliwa na ikapata uwekezaji mkubwa, itavuka hata nje ya Tanzania na italeta utajiri mkubwa na ajira kubwa, kwa sababu utakuwa viwanda vikubwa, vijana wengi wataajiriwa kuanzia wa kazi za chini mpaka watu wenye visomo vya juu, kwa sababu ina hatua mbalimbali katika uzalishaji ambayo inahitaji wataalamu mbalimbali. Kwa hiyo kwa sasa niseme bado hatujawafikia, nimewafikia wakulima kama 400 hivi ambao ni wachache sana, kwa sababu Tanzania unaona karibia 60% ya Watanzania ni wakulima. Kwa hiyo bado wakulima wengi hawajafikiwa.
Ninaomba serikali jamani, dawa hii itokee kwa wingi, kama sisi wakulima tupate kwa wingi ili iweze kutusaidia tupate mazao kwa wingi. Maana naona kama kwa kweli inaanza kuonyesha dalili. Nilipoanza kuona hii dawa nikaanza kupiga wiki iliyopita, nilianza kujisikia vizuri kwamba hii itatusaidia, na kama nilivyosema kwamba haina kemikali, yani haina harufu yoyote ambayo inaweza kukuathiri. Unajua zile zingine tulipokuwa tunapiga, zile zingine unatokea tu, saa zingine ukishatoka yani umelewa tayari, unasikia kichwa kabisa inauma, na saa zingine unaweza kukuta kwamba labda hata mwingine hana uwezo wa kununua maziwa. Kwa hiyo hii sasa haina gharama. Haina gharama yoyote ya kushughulika au sijui nani ana maziwa sijui nini. Maana zile zingine tulikuwa tunaambiwa kwamba oh, unaanza unakuwa na maji ya kunywa nzuri alafu maziwa. Sasa wengine si utakuta kwamba hana jamani maziwa. Kwa hiyo nafikiri kwamba hii ni gharama yake ni kidogo sana. Kwa hiyo kwa kweli ninachoomba, naomba serikali kwamba watusaidie sisi wakulima ili tupate dawa kwa wingi, hii ianze kuenewa kwa wakulima wote kwa ujumla.
Nyuma tulikuwa tunatumia madawa ya kemikali na inatuletea madhara sana, hata mtoto akiwa pale ndani akisikia hiyo harufu anaweza kulewa hata kwa haraka sana. Kwa hiyo hiyo dawa ya kemikali zamani tuliokuwa tunatumia inatuletea madhara, lakini baada ya kuja kupata hii dawa mpya sasa, dawa hili inaitwa Furuga. Hii ni nzuri sana kwa sababu haina madhara yoyote. Kwa hiyo tulipokuja kuitumia kwa kipindi cha nyuma, yani tumeifurahia sana. Kwa hiyo tunaomba serikali aendelee kufanyia utafiti ili tuweze kupata, tuwe tunatumia katika kilimo kwa ajili ya kulia wadudu ambao wanashambuliwa mahindi sana. Maana kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata shida sana kwa ajili ya kilimo. Lakini sasa hivi tumefurahia sana kwa sababu kwa kweli tunaendelea kupata chakula kwa ajili ya kutumia hili dawa la Furuga.